Mambo ingine busaa, mi nakubaliana, tafuteni njia ya kulicense busaa. Yeah. Lakini hiyo ni county law. Atafute njia ya how will you license busaa, who will brew to what standard, na anauza kiasi gani, na ni cleanliness iko namna gani, because there is no point licensing bad things and then hii ingine yenye haiumizi ya inakuwa ni shida. Tumeelewana what we are saying? Mpaka iwekwe bei, iwekwe nini, maybe hata iwekwe packaging material, nini nini, iwe properly. Yeah. Lakini mimi sikunywi busaa, mnaniangalia ni kama, yeah, mnaniangalia kama mimi ni mtu ya busaa. Mimi sikunywi busaa. I'm just saying, even at the moment, busaa can be licensed. It depends on if you can show the manufacturing, the process and so forth. Because in the absence, unfortunately this is the reality. In the absence of good alcohol, yeah, that is why hata ukiona ile ya beer na nini na nini, they are allowing it to be sold. Uliona hata taxes ililetwa chini, ndio good beer iuzwe vizuri, ndio hii spirits zisiue watu, because the spirits are cheap and they are counterfeit. So if the busaa is being manufactured properly, there is nothing in the law that refuses. Lakini lazima upate license kutoka county government na uonyeshe the process yenye wewe unafanya hiyo kazi, and it's up to county assembly wafanye hiyo kazi vile wanajua. Najua hiyo italete controversy, lakini ukweli that is the process that we need to follow. Na sijaenda any police station yenye police officer wamechukua busaa. They don't even bother to carry busaa. Yenye iko police station ni chang'aa. People also understand where the problem is. Chang'aa is the main problem. Alafu na ile busaa ingine mnaunda yenye mnaweka suruali ya ndani, sijui nini, sijui nini. Yeah? Yeah? Nilienda, si ni ukweli, kwani mnajifanya kama hamjui? Nilienda police station ingine nikapata mtungi yenye ililetwa yenye chang'aa ilikuwa imetengenezwa. Hey, iko na suruali size tofauti tofauti. Mi nashindwa mwenye anakunywa hiyo vitu kweli. Hata kama mi siamini urogi, utarogwa tu kwa sababu, yeah? Mi najiuliza hii nani alikuwa anavaa sasa hii na ilifikaje hapa, you know? So we need to know what exactly we are doing. Na sijasema ni ya mwanaume ama mwanamke, but you can guess ilikuwa ni ya nani. Yeah.